Kikubwa tunaangalia swala nafasi ya diplomasia, lakini tunapozungumzia siasa na siasa kama siasa katika nchi zetu hizi ambazo zinaendelea, lakini tukiangalia Tanzania yenyewe, tukiangalia na mataifa mengine. Leo hii nataka tuanzie, bwana, unataka kumpa soda ni au umeshampatia soda?
Nataka nipe Pepsi.
Unataka kumpa
Mbona Caesar anacheka mapema hivi?
Sasa nafurahi.
Najua kwa nini nacheka? Ni kwa sababu nimegundua tunaweza tukawa wachache hapa kwa namba, lakini ni jeshi kubwa.
Ni jeshi kubwa.
Nafikiri jana mmeona mwitikio wa mada yetu, ingawa ilianza jana na bahati mbaya jana hamkupata muda mwingi sana. Kwa hiyo nafikiri leo sasa tukawa tunapambana sana.
Tuna muda mwingi kia.
Kuna baadhi ya vitu tumevikatakata hapa haraka ili kusudi Ruben na Francis waweze kupata walau muda wa kutosha wa kuweka mambo sawa.
Asante sana.
Lakini jana nafikiri ilikuwa ni siku ambayo imerindima kweli kweli. Kwa hiyo jua tu kwamba hapa
Kulikuwa kwa moto.
Na
kuna kadamnasi iko kubwa hapa ina
Na maoni yote mchanganyiko hasi na chanya.
maoni. Unajua unasema binadamu kwa kawaida wanasema matatizo ni sehemu ya maisha, majungu ni sehemu ya maisha, ukakasi wa aina yote ni sehemu ya maisha. Ni vile ulivyojiswitch wewe mwenyewe au ulivyojiweka kwenye swala la mapokeo. Lakini ukitaka kushindana na watu huwezi kufanikisha, na usifanye kutaka kushindana, fanya kwa tija yako na waliokuzunguka. Ndio inavyokuwa. Lakini kuishi, tunaishi sote na tunashirikiana. Huwezi kumfanya mtu asitoe maoni. Ukifanya kizuri kuna watu watakosoa, ukifanya kibaya ndo kabisa. Lakini
Francis, kama unataka kusema kitu hivi kabla Ramabia hajakutwanga swali, unawaza nini kichwani hapo?
unataka kusema kuna kitu
Yeah, kwanza nimefurahi sana jana, nimeona kuna mwamko mkubwa wa watu kuchangia mambo ya kisiasa.
hisia za watu na mamka wa watu.
Mara nyingi sana unaona comment nyingi kwenye habari za michezo au kwenye habari za burudani,
Sahihi.
Burudani.
lakini huu mwamko wa kisiasa nadhani ni jambo jema, manake tuna Watanzania wengi zaidi ambao wanafuatilia hatma ya maisha yao, kwa sababu siasa sio uwezo ukasema oh
Ambao wako conscious.
Kila mtu inamgusa.
kile inamwathiri kila mtu.
Kila mtu inamgusa.
Kwa hiyo ule mwamko ambao ulikuwepo jana ni jambo ambalo kiukweli la kutia faraja, nadhani ni jambo jema na tunaenda taratibu. Kumbuka tuna jamii ambayo ina uelewa mpana, ina uelewa.
Ufahamu wake ni mkubwa na uelewa, na wengine hawana uelewa hivyo.
Kwa hiyo kwa kama wana uwezo wa kudadavua au wanapata labda wasiwasi, nadhani ni nafasi nzuri ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari, lakini nadhani ni jambo jema kuwa na mwamko huu wa kisiasa.
Ruben.
Ruben alikuwa anataka kusema kitu kabla ya kuanza hapa.
Mimi ninachofurahi ni kwamba zamani tulikuwa tunafikiri siasa ni mambo ya wazee.
Sasa hivi vijana.
Lakini tumeshakuja kugundua kwamba watu ambao wanakuwa active kuzitekeleza hayo matakwa ya siasa ya wazee ni vijana. Sasa hivi vijana wametoka kuwa watekelezaji wa siasa au falsafa za wazee na kuwa wahusika wa siasa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo maoni ambayo tumepata, kwa mfano jana tumepata maoni mengi kutoka kwa vijana ambao wengine tulikuwa tutarajia kwamba vijana wanaweza kuwa wanafuatilia siasa
Mimi hata sika wanafuatiliaga hivi habari za siasa.
kiasi hichi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mambo yanabadilika. Hicho ndio kitu ambacho cha kutia moyo. Sasa kama mambo yanabadilika, na mimi vijana waelezwe sasa hizi siasa zikoje, zinaendaje, zinatakiwa ziweje ili mambo yaweze kwenda.
Kwa sababu mimi nilishtuka kwa sababu nikaangalia pale viewership zimeenda almost 60,000, nikasema
Bonus. Bonus.
Laki na laki 60,000 sasa hivi.
Bonus, bonus, bonus. Ni kawaida. Ni kawaida, na kwa sababu ni kawaida ngoja tuache na watu tunapenda waendelee kutoa hisia zao. Lakini kwa sababu ya muda na bonus tuendelee, na hii ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza. Binafsi huwa napenda kuangalia wanafalsafa wengi sana. Huyu alikuwa mchekeshaji Marekani. Kabla ya kuuliza hili swali, kuangalia na hizi harakati zenyewe. Na mada yetu ni migogoro ya vyama vya siasa au siasa na namna ya mikingamo ambayo yanajitokeza. Wakati mwingine kila mmoja akiwamba ngoma basi ngozi huvutia kwake.
Ruti ya kwake.
Sasa kila mmoja anaweza akakosoa na watu wakakengeusha ukweli kutaka kuufanya kuwa uongo na uongo kutaka kuufanya kuwa ukweli.
Uongo.
Lakini binafsi nikisikia propaganda mapokeo yanakuwa tofauti, lakini propaganda ni kitu kizuri sana kwenye maisha ya watu kama kitasimama katika misingi ya propaganda.
Ndio.
Sijajua propaganda na nafasi gani kwenye diplomasia, lakini swali langu linatokana na moja kati ya wanafalsafa. Anasema siasa ni sanaa ya kuibua matatizo na matatizo haya ni ya jamii. Lakini alienda mbali huyu bwana, anasema wakati mwingine yule ambaye anaizungumza kabla ya kuwa kwenye mfumo anaweza akawa anaonyesha matatizo na akawa faida kwa yule ambaye yuko katika mfumo, lakini yule yule ambaye yupo anayeibua yale matatizo anapovaa lile joho la mfumo anaweza kuwa zaidi mwenye matatizo kuliko yule ambaye alikuwa anazungumza juu ya matatizo.
Ndio.
Huyu bwana anasema siasa ni sanaa ya kuibua matatizo ya jamii, kuonyesha unaumizwa nayo kisha kujifanya utayatatua, kumbe unayaongeza. Maana anamaliza bila matatizo jamii haiwezi kuwa na siasa na wala wanasiasa. Anaitwa Groucho Marx, Huyu alikuwa mchekeshaji mmoja Marekani, mnamtambua eh?
Yeah, nafahamu.
Sasa sijui dhana hii ikoje, lakini natamani kuwasikia mkisemea nchi ambazo zimepitia mabadiliko nje ya mapito ambayo Tanzania tunayo. Tuna baadhi ya mataifa ambayo yamebadilisha katiba, yamekuwa na tume huru ambazo ni madai, na katiba zenyewe zimekuwa zaidi kwenye chaguzi na baadhi ya mambo, lakini sijui mnatupa picha gani kwa mataifa mfano wa Malawi, Zambia, Kenya yenyewe,
Kenya kinara kabisa.
nchi gani nyingine umetaja Rwanda, Benini, Ghana.
Benin pia na
Tupeni taswira yenyewe, diplomasia yenyewe inavyofanya kazi, lakini si diplomasia, mabadiliko ya kutoa vyama asisi, mabadiliko ya katiba yameleta tija kiasi gani ukilinganisha na madai au matakwa yaliyotakiwa kwa wale walioongoza harakati za kutaka mabadiliko katika mataifa hayo. Tunaanzaje hapa?
Asante. Kwanza wananchi kwa kawaida wanatakiwa wawe na hulka ya kuheshimu tu sheria. Yaani manake kwenye either ni raia wa kawaida au waliko kwenye political class. Otherwise mabadiliko ya katiba, kama hata katiba iliyopo tayari inaweza ikarukwa, ikakengeukwa, isifanywe nini, hata mabadiliko hayo kama watu na viongozi hawana hulka ya kuheshimu hiyo katiba, inaweza ikawa pia sio msaada sana. Unaweza ukabadilisha katiba pale Kenya vizuri tu, lakini usipobadilisha foundation labda za masuala ya ardhi, masuala ya usawa, inequality, masuala ya vitu kadhaa kadhaa, rushwa, masuala ya ukabila, hamna amount ya katiba ambayo unaweza kubadilisha. Na unaweza ukasema vyama vya ukombozi wa Afrika vile ambavyo vimepitwa na wakati tulete vipya kama Zambia hapa na Malawi, lakini vyote hivyo inategemeana na vitu vingi sana, na katiba peke yake kama peke yake inaweza ikawa kichocheo kizuri cha maendeleo, lakini kwenye mifano ya Afrika mingi imekuwa ina matokeo mchanganyiko kidogo, na kwa bahati mbaya sana imekuwa na matokeo hasi, naweza nikasema. Kwa labda nimsikize Ruben naye anasemaje kulingana na
Kikweli ni kama umezungumza kwa sehemu kubwa, lakini mimi niseme pia watu wanataka mabadiliko, lakini lazima uwaandae na hayo mabadiliko ambao wanayataka. Ni lazima uelezee mapungufu yaliyopo. Kwa mfano nchi nyingi za Kiafrika, let's say kwetu, unaweza ukaanzisha harakati ya kudai katiba mpya, lakini katiba iliyopo wananchi wanaijua? Katiba iliyopo mapungufu yake wanaijua? Kwenye hiyo mpya wanataka kitu gani? Unaelewa? Maanake ni lazima kuwe kuna foundation, kuna misingi, watu waandaliwe. Unapoandaa katiba mpya, unapotoka kwenye utaratibu wa zamani, lazima uonyeshe mapungufu ya utaratibu wa zamani na kipi ambacho tutakipata kwenye utaratibu mpya. Sasa unakuta unawaandaa watu kwa utaratibu mpya, hata ule wa zamani bado hawajaujua au hawajaufuata inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta matatizo.
Francis, labda nikuulize hapo kwamba mabadiliko ni kitu cha kawaida ambacho hakiwezi kukwepeka kwa sababu labda ya muda, nyakati, kizazi. Ni namna gani ambako mataifa yetu haya ambayo yanakuwa yanatafuta mabadiliko yanaweza akafanya mabadiliko ambayo yana amani, yana utulivu, mabadiliko yenye kujenga? Ni misingi ipi ambayo nafikiri ni ya msingi katika nchi zetu kama hizi za Afrika ambazo zinaendelea?
Nadhani kwanza mabadiliko yenyewe hayanaga shortcut. Inabidi kwanza kuwe na jamii ambayo ina ubora wa hali ya juu sana ya kuelewa sio tu sheria na mambo ya katiba, lakini kuelewa mambo kwa upana wake, mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi pia, mambo ya vitu kadhaa kadhaa, ili sasa kuwe na mabadiliko ya amani ya kidemokrasia. Maana demokrasia ni jambo jema sana, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawapa watu wengi uwakilishi kwa muda mmoja. Lakini hawa watu wengi inabidi wawe na uelewa, wawe na nini, otherwise hiyo hiyo demokrasia inaweza ikatumika kama silaha dhidi ya watu ambao hawana uelewa mkubwa. Ukiangalia referendum ya Brexit ya Uingereza, kulikuwa na mbinu nyingi sana. Jana nilikuwa naongelea swala la hybrid warfare, jinsi gani wale jamaa walishawishiwa kubadilisha sheria na kuondoka kwenye Umoja wa Ulaya, na baada ya miaka kadhaa kujutia tu kwamba tulichofanya huenda kilikuwa na makosa na tulikuwa influenced na pressure groups nyingi sana ndani ya Uingereza, tukaweza demokrasia ikatumika dhidi ya watu wenyewe kufanya maamuzi ambayo yako uninformed. Unaelewa, kwa sababu demokrasia pamoja na uzuri wake inaweza ikatumika dhidi ya watu wenyewe kama hivyo. Kwa hiyo kuna pande mbili pia za kuangalia hili swala. Kwa hiyo kwa ajili ya masuala ya amani iweze kuwa na transition smooth, nadhani ndio kwa swali ya rahisi, ni kuwa na jamii yenye uelewa mpana, jamii yenye high quality, kwa sababu hatuwezi tukawa na jamii ambayo tunaongea vitu vya mzaha mzaha, Utani utani, michezo michezo, mastori ya kijinga kijinga, halafu ukategemea kesho tukadadavue katiba tena kwa mwongozo sometimes wa wanasiasa ambao wako selfish, kwa sababu ukiangalia wanasiasa kadhaa wanaweza wakawa wanataka mabadiliko ya katiba only kwa ajili ya sheria za uchaguzi. Wewe mwananchi huna lako hapo kwenye hicho kilio cha katiba mpya. Wewe mwananchi hapo unamsindikiza tu mwanasiasa aweze kupata terms nzuri za uchaguzi, lakini maslahi yako ya uhuru, mambo mengine, masuala ya kikatiba, ardhi, kodi yanaweza akakuruka tu juu ya sikio, kwa sababu hata watu wanaotaka katiba mpya sasa hivi wengi asilimia yao hawajaisoma hata katiba, na katiba ni kitabu kadogo tu.
Nani anaweza katupa miongozo ya vile ambavyo wananchi wanahitaji kwa mujibu wa katiba mpya na isiwe maslahi ya kwa wanasiasa? Mmoja kati ya wanasiasa tulizungumza naye hapa alisema kwamba takwa la mabadiliko ya katiba Tanzania linaonekana limechukua nafasi kubwa kwa wanasiasa kuliko hata wananchi mmoja mmoja.
Yeah, ni kweli kwa sababu wao wanasiasa wanataka sheria za uchaguzi ziwe more relaxed na waweze kushtaki matokeo ya uchaguzi mahakamani na vitu kama hivyo. Hiyo ndio vitu ambavyo watu wanaongelea kwenye katiba mpya. Mimi mwenyewe binafsi sidhani kama watu wanaodai katiba mpya wametoa elimu ya kutosha kwa wananchi kuwaonyesha nao stake yao iko wapi. Umeelewa? Hawajafanya kazi nzuri katika pia kuwaonyesha hivyo. Mimi binafsi nadhani kuna vitu kadhaa ambavyo wananchi wanahitaji kuboreshewa kwenye katiba mpya, masuala kadhaa kwenye kodi, masuala ya rasilimali za nchi kuzilinda vizuri zaidi,
Ajira na kadhalika.
ajira, mambo ya kusiwe na mabadiliko pia kwenye mambo ya uraia pacha, maana kumekuwa na vichombezo vya namna hiyo. Mimi ni adui mkubwa sana wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuboresha tu vitu kulingana na muktadha wa sasa hivi na mambo kidogo ya digital, kuangalia jinsi gani sheria zinaweza zikawa nzuri zaidi kimtandao na vitu kama hivyo.
Nani anavaa hilo joho la kufikisha elimu? Wanasiasa wamekuwa CCM sana kuzungumzia hayo zaidi ya kuitafuta kama walivyozungumza hapa tume huru na kuangalia rais anapunguziwa mamlaka na vitu vingine ambavyo vina
Ni vitu vya uchaguzi.
Elimu tu na namna ya kuratibu. Kwa mfano, ulipoanza mchakato wa katiba mpya, tuliona ziliundwa tume za uratibu zikaanza kukusanya maoni. Kukusanya maoni ni pamoja na kujua kwamba wananchi wanahitaji nini exactly. Hiyo ndio michakato ambayo tunaitaka, lakini pia mihadhara ambayo inaelezea faida ya katiba mpya na vyombo kama media kupigia chapuo badala kudili sana na mambo ya udaku udaku na mambo wa fulani na fulani. Nafikiri hivi ndio vitu vya msingi ambavyo jamii ilitakiwa ifikishiwe kwa nguvu.
Kuna namna ambayo ipo. Tuje sasa katika yale ambayo yanapita kwa Tanzania. Kumekuwa na vuguvugu na sasa hivi ukipita baadhi ya mitaa, maeneo yale muhimu na ni nyeti pia, kumekuwa na askari, tunaona jeshi la polisi, na katika hali ya kawaida si kwamba kuzua taharuki, lakini ni ile hali tu ya kutaka mambo yaende salama usalimini kwa Tanzania, wale ambao wanaizungumzia Dar es Salaam na baadhi ya mikoa, lakini kwa sisi tuko Dar
Yaende sawa.
Ndio.
tunashuhudia. Hata asubuhi nimepita nilikopita na
Tunaona
Yeah.
usafiri ambao nimekuja nao na huyu bwana, tumeshuhudia hali kadhalika nyinyi. Katika hali hii tukisema siasa ya Tanzania na tunakoelekea, tuna vuguvugu hapa linatajwa, kila mtu anatambua, mitandao ya kijamii inatumika, baadhi ya vyombo vya habari pia vimekuwa vikitoa taarifa hizo, kwa maana si kuhamasisha, bali namna nyingine yote ya kuwatumia watu kama jukwaa. Mfano ninyi wachambuzi, nimezungumza haya, lakini hoja yangu ya msingi, kwa mtazamo wenu, kuna haja sasa ya taasisi za kisiasa kutoa tamko?
Ndio.
Maana kuna vyama ambavyo havijinasibishi na hakuna chama ambacho kimetoa tamko zaidi ya baadhi ya hao taasisi kuonekana wanazungumzia hiyo hali. Yaani ukisema Tanzania kuna chama kimetangaza maandamano, hakipo, isipokuwa wako ambao wanafungamana na hivyo vyama wanazungumza katika majukwaa.
hakipo.
Kuna haja sasa vyama vyenyewe vilivyo Tanzania ili tuone kwamba wako sawa, wanataka kutumia haki ya msingi ya maandamano kutoa tamko.
Swali zuri sana. Unajua kuna vitu viwili. Na naomba nitoe jibu kwa upana wake. Kuna kitu kinaitwa vita mseto. Mimi nitasisitiza sana ili hata clip nitarudia hii vita mseto all throughout the interview ili clip kimoja wapo kiipate. Hybrid warfare ni kitu ambacho M23 sasa hivi anamfanyia DRC. Ni kikundi kadogo hivi kanaweza kudictate hivyo. Pia hata Russia walivyoichukua Crimea walichukua kwa mbinu hizo hizo, waliingia watu ambao hawana uniform. Unaelewa? Hata leo M23 wakiulizwa mnasapotiwa na taifa kama Rwanda, wanagoma. Hata wale walioingia Crimea kuichukua kutoka Ukraine mwaka 2014, Russia waliingia bila uniform, bila insignia za Russia. Waliitwa Little Green Men. Dunia ya siku hizi vita mseto ni kuinyong'onyesha nchi ambayo ni adversary yako Kwa mbinu za kiuchumi, za cyber attacks, za kutumia information warfare, propaganda, pressure ya uchumi, everything kasoro kutumia vita ya bunduki. Yani unafanya vita just at the minimal threshold ya actual war. Unafanya hivyo kwa lengo la kubadilisha sera na mambo ya bila kuclaim responsibility. Tanzania tokea kipindi cha Magufuli wamekuwa wakipitia hybrid warfare kwa namna nyingi sana. Huo unajenga bomba la mafuta utapingwa, huo unajaribu kupinga lockdown isiwepo utapingwa, huo unajaribu kuwalinda wananchi wako from labda chanjo ambazo hazieleweki utapingwa. Utapingwa kwa kila namna, kwa sababu Tanzania imekuwa ni sehemu ambayo inaangaliwa kama sasa CCM kama chama cha kishamba, chama ambacho kinatakiwa labda kitolewe kwa sababu hakiendi kwa wakati, hakina uliberalisti wa kutosha. Na kwa sababu wanafahamu stronghold ya CCM ilivyoshikilia Tanzania, hawawezi wakaishinda kwa vita ya kawaida. Kumekuwa na vita ya namna ya kipekee inakuwa waged dhidi ya Tanzania. Kama vita inakuwa waged dhidi ya Kongo na mataifa mengine, lakini kwa kutumia tu kikaragosi ambacho hakina uwakilishi, hakina jina, na wale vile vijamaa vidogo vilivyochukua Crimea kutoka Ukraine. Ndicho kitu ambacho kinaendelea hapa Tanzania.
Labda na mimi nizungumze jambo moja. Matatizo kwenye nchi yetu hayagusi chama fulani tu cha kisiasa, let us say chama kile, chama kile. Ukiangalia matatizo ambayo mitaani anazungumza ni matatizo ambayo yanatugusa sisi wote. Kwa hiyo maandamano constitutionally ni haki kabisa kabisa, lakini tunachokikataa ni kwamba yanataka kufanyikaje. Unajua kuna vurugu na maandamano. Kwenye diplomasia, vurugu au vita inatakiwa iwe last resort, ambapo njia nyingine na taratibu nyingine zimeshindikana. Sasa Watanzania tuna taratibu na huruka zetu. Sisi ni watu waungwana, wastaarabu, na ndio maana unaona hata mataifa mengine yanashangaa mmewezaje kuingia kwenye sekeseke la Oktoba 29 na maisha yamerejea. Unaona, ni kwa sababu ya huruka na namna yetu ambavyo tunaongoza mambo. Sasa kuna vijikundi vyenye maslahi fulani ambavyo vinataka kututoa kwenye huruka yetu ya namna ambavyo tunatatua changamoto na kutupeleka katika namna ambazo sio zetu. Kuandamana, hakuna mtu ambaye anaishi na kuandamana kama unafikisha ugumu wa maisha, vitu vimepanda bei, tunataka serikali liberate, au unaandamana sababu hamna ajira. Lakini sasa mbinu wanazotaka kuzitumia hizo ndizo ambazo zinaleta shida. Na
Francis, samahani mimi nikuulize swali moja ambalo katika mazingira, unajua mwisho wa siku watu wanasemaga nchi hii ni yetu sisi wote.
Ndio.
wote.
Hakuna mtu mmoja ambaye anasimama akasema mimi ndiyo Tanzania. Na ikijengeka tunafurahi wote, ikiharibika tunahuzunika wote.
Tunahuzunika wote.
Wakati mwingine mtu anaweza akatoka nje akakushambulia kwa sababu amesoma madhaifu yako ya ndani uliokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hapa tulipo, tunajaribu kuleta nchi pamoja, tunajaribu kuijenga nchi pamoja, tunajaribu kusema kama labda kuna sehemu fulani pana udhaifu au pana changamoto fulani. Unaona nini kinatakiwa kifanyike? Tuache mashambulizi ambayo yanatoka nje. Nini ambacho kinatakiwa kifanyike sisi kama ndani? Ni sehemu gani, ni gaps zipi ambazo nafikiri tunaweza tukaziaddress sasa kama taifa ili kupunguza hayo mashambulizi ya nje? Nafikiri umeelewa swali langu.
Yeah. Kwanza kuna swala la ajira. Namba kwangu mimi swala la ajira ni tishio la kiusalama kabisa. Yaani ukiwa na watu ambao hawana cha kupoteza, unakuwa na shida sana, kwa sababu hao ndio wanaweza wakatumika kama foot soldiers, unaelewa, kama wanamgambo wa hao watu. Unahitaji kupata watu ambao wana cha kupoteza. Kwa hiyo changamoto na issue ya kwanza kabisa ni kusolve tatizo la ajira. Swala la ajira linaweza likapunguza pressure, lakini kama unavyofahamu swala la ajira huwezi kulimaliza siku moja, wala hakuna nchi ambayo ina tatizo la halina ajira kabisa. Ziko nchi chache ambazo zinatoa social safety net ili kuhakikisha hata watu ambao hawana ajira wanaishi vizuri. Ukiachana na swala la ajira, linakuja swala jingine la kuhakikisha kwamba kuna uhuru wa kutoa maoni, wa kidemokrasia, wa kila kitu, ambao utatoa watu waweze sehemu ya kutoa sasa ma frustration yao na nini kila kitu bila kuwa na vizingiti vizingiti.
Machungu.
Maana ukiwaruhusu hasira ipande muda mrefu bila kuitoa, wanaweza wakaitoa kwa mbinu ambazo labda sio sahihi sana.
Sio sahihi kabisa.
Kwa hiyo hata kama unawapa watu maisha, fursa, ajira, ruzuku kwenye kilimo chochote, bado wanataka, sababu Gaddafi aliwapa watu wake kila kitu, mpaka ukioa utafanya nini, lakini ile kuwaminyaminya bado watu walimpinga. Kwa hiyo unatakiwa ubalance both, kuwalinda watu kiuchumi, lakini pia uwape uhuru, kwa sababu binadamu hata umpe nini, kama usipompa uhuru wake Inaleta changamoto kubwa sana.
Mimi nina swali leo hii. Katika baadhi ya taarifa kupitia magazeti, wako baadhi ya wanaharakati au naweza nikaita wanataaluma zao, mawakili na wengine ambao wamekuwa wakitoa kauli, na wako wengine wameenda mbali kwamba huenda wakafungua kesi dhidi ya waziri wa mambo ya ndani. Katika hali ya kawaida na taaluma yenu ya kidiplomasia, waziri anaweza akatoa oda kwa IGP juu ya kile ambacho anaamini kwamba yupo na yeye ni mteule kama alivyo yeye mteule.
Yaani kwa akili ya kawaida waziri wa mambo ya ndani ndio kunaangalia vyombo gani ambavyo viko chini yake, vyombo gani ambavyo anavisimamia kisera, anaweza akatoa executive decree. Kwa hiyo unakuta kuna polisi, umeelewa? Kuna uhamiaji, kuna zimamoto, umeelewa? Vyote hivyo viko chini yake. Sasa kama viko chini yake, automatically vinapokea oda za kisera kutoka kwake.
Kuna ambao Ruben wamesema oda ambayo ameitoa ni kinyume na katiba.
Ndio hiyo
Okay, naomba
Unasemaje?
ngoja aijibu kidogo.
nisome katiba kwamba government notice
Ngoja.
Nilikuwa naendelea kabla Fancy hajanani. Kuna nani mbili. Kuna ile Police and Auxiliary Service Act, umeona, ambayo inaelezea mwenendo na namna jeshi la polisi ambavyo linatakiwa kufanya na wasaidizi zile auxiliary. Ukiangalia pale mwenye mamlaka ya kutoa zuio, ya kuweza kusitisha mikutano au shughuli ya vyama vya kisiasa anakuwa ni OCD mkoa wa polisi wilaya au RPC mkoa wa polisi mkoa. Lakini waziri anaingiaje? Kwa sababu wale technically wako chini ya utendaji wa wizara, ambapo msimamizi wake ni nani? Ni waziri. Kwa hiyo sasa technically inawezekana kwa kufuata hiyo police and auxiliary.
Twende kwenye katiba.
Tende kwenye katiba France.
na kwenye katiba government notice ya mwaka 2016, mimi sielewi wasomi wetu kwa nini wanakuwa wanatuangusha hivi.
Okay.
Government notice namba 144 ya 2016 na ilitolewa tarehe 22 April. Ndio hati rasmi serikali inayompa waziri mamlaka ya kiutendaji, executive authority, juu ya jeshi la polisi na idara nyingine za usalama wa ndani, na kwa mujibu wa GN namba 144 ya government notice inampa mamlaka yafuatayo, kwa mfano kutekeleza sera za ulinzi na nini na vitu vyote. Na mimi naomba ni wa challenge watu kwamba kipindi kile kuna tatizo la mabomu, waziri wa mambo ya ndani alikuwa Mzee Mwinyi, alitaka kujiuzulu.
Alikuwa Mzee Mwinyi almarhum, alijiuzulu. Alitaka
Unadhani kwa nini alitaka ajiuzulu wakati ni mbunge tu, ni kiongozi wa kiraia dhidi ya jeshi la polisi? Kwa nini? Na je, kwa mfano tulipokuwa na tatizo la sakata labda la Lugumi uniform lile, waziri wa mambo ya ndani Kangi
la uniform zile Kangi,
Lugola.
Lugola alipitia heka heka zote hizo, ye kama nani?
Na akajiuzulu.
Kwani ye ni polisi? Si tunaweza tukasema alikuwa hahusiki. Ni kujizima data kwa makusudi, kwa sababu waziri wa mambo ya ndani analaumiwa vitu visipoenda vizuri. Waziri wa mambo ya ndani anashambuliwa jeshi lake zisipofanya kazi vizuri. Na kukiwa na tatizo la kiuongozi, either ni uniform kupitia swala la Lugumi au ni swala la bomu sijui limelipuka, waziri wa mambo ya ndani anahusika directly. Mimi nakumbuka hata sakata la Kibiti wakati linahangaika hivi, kwa nini Mwigulu Nchemba waziri mkuu analiongelea mara nyingi hata kwenye mihadhara, hawa watu wamejaribu kutuchezea zamani. Alipokuwa waziri wa mambo ya ndani Magufuli tu anapoingia tulipata sakata kubwa mno la Kibiti na Mkuranga.
Mkiru.
Alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, alikuwa akicoordinate kamati za ulinzi na usalama kupitia kina Mambo Sasa, kupitia IGP Sirro, kupitia wakuu wa mkoa wa Pwani.
kanda zote za polisi,
Yeye anafanya hivyo kwa sababu ndio daraja la serikali na jeshi, na kikatiba ipo, na government notice ya mwaka 2016 inaonyesha ni kwa sababu tupo kwenye vita ya kiinformation, yani tuko kwenye information warfare. Ndio maana wanaharakati wanaweza wakafanya disinformation ya makusudi kabisa, lakini kwa wingi ikachanganya watu, na ni moja kati ya mbinu za hybrid warfare. Nitarudia hili neno mpaka watu waelewe kwamba Tanzania ipo kwenye vita. That's it.
Na hisia na ushabiki ambao unaonekana kutamalaki zaidi katika siasa ya Tanzania kwenye kipindi cha mpito unaweza kutufikisha wapi?
Tusipokuwa makini inaweza ikaleta mgogoro mkubwa ndani kwa ndani, kwa sababu ndio lengo halisi la wanaojaribu kufanya vurugu kama hivyo. Kujaribu kuifanya nchi isitawalike ni jambo ambalo lina faida kubwa mno kwa watu wawekezaji na kwa watu wengine ambao wana mpango mbaya na nchi. Nitakupa mfano. Kwa mfano leo hii ukitaka ufanye mambo kiamani amani, yana gharama mno. Cabo Delgado leo ukigundua madini ukasema hapa nataka nianze kufanya uwekezaji wa madini, shirika la kimataifa lipo huko limekaa Ulaya linaangalia. Wanaweza wakasema hapa, ukisema ukompensate watu ardhi, kwa sababu mimi nikwambia bwana kuna madini chini ya ardhi yako naomba nifanye uwekezaji, utaanza kufimba, nipeni bilioni 2.
Nipeni bilioni 3.
Pesa hakuna.
Lakini nini? Lakini mimi hapa kama shirika nikisema ni fund vikundi labda vya waasi au magaidi, wakachinja watu hicho kijiji, wakabaka watu, wakashambulia watu, tutapata hiyo ardhi kwa gharama ndogo sana.
Watu wakahama.
Unaelewa, imefanyika hivyo sehemu nyingi Afrika, Sierra Leone, DRC, nchi nyingi. Ni njia pekee na ni njia nzuri ya gharama ndogo kupata unachokitaka. Leo tu ukitaka uwatoe watu kwenye eneo Bagamoyo wapishe mradi wa bandari, watataka mabilioni. Kutosha Bagamoyo, watu wataondoka wenyewe, hawatasubiria.
Francis na Ruben, uimara wa vyama vyetu vya siasa ukoje? Kwa maana ya ni namna gani ambako mifumo na uimara wa vyama vya siasa unachangia katika masuala haya ambayo tunaongelea katika stability, amani, maandamano na hoja ikiwemo katiba mpya?
Vyama vya siasa vinaumba, viongozi wa vyama vya siasa wana jukumu zito sasa la kuhakikisha wale wanaounga mkono wanawasikiliza. Umeelewa? Kwa wale manake pia ni stake wa amani yetu. Na ndio maana unaona kuna wanasiasa wakisema tunakinukisha, hali ya kukinukisha inakuwepo kweli, kwa sababu kuna vijana wamejitolea kuwaamini. Umeelewa? Sasa tunachosii tu ni kwamba kama wamepewa hali ya kuaminiwa, basi waitumie vizuri, kwa sababu tumeona baada ya sekeseke iliyotokea shughuli za kiuchumi zilisimama. Vijana wenyewe hela walikosa, maisha yalikuwa magumu. Kwa hiyo sasa watumie ile kukubalika kwao kutuongoza katika njia ambazo zitazingiza nchi katika mambo magumu ambayo ni magumu kuimagine kweli kweli, ambayo yatasimamisha almost shughuli zote za kiuchumi, za kijamii na kadhalika. Kwa sababu vyama vya siasa ni kweli vina nafasi kubwa sana. Kuna wanasiasa wanakubalika na wanaungwa mkono kweli, na hususan na vijana. Kuna vyama ambavyo vijana kwa sababu kuna vyama vingine vimeonekana kama ni vya wazee. Sasa kuna vyama ambavyo vijana vinaona hivi ndio vyama ambavyo sisi tunavitaka. Sasa viongozi, ndio maana unaona serikali inajitahidi sana, japokuwa kuna vyama vinajitahidi kujitoa, lakini serikali bado inavivuta vile sehemu. Kuna vyama vinalia vije kwenye maliziano ili tujenge nini? Tujenge nchi, kwa sababu vile vyama vina uungwaji mkono. Hatuwezi tukakataa. Vijana wanaunga mkono vyama fulani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.